Hapa kaunti namba 47 ambapo Jaji Mstaafu David Maraga amekashifu kile anachodai ni serikali kukosa kuwekeza katika masomo, hali iliyopelekea kushuhudiwa kwa matokeo duni miongoni mwa baadhi ya wanafunzi. Maraga anasema matatizo yanayokumba sekta ya elimu ikiwemo upungufu wa walimu, ukosefu wa miundo msingi na kupungua kwa fedha za ufadhili wa serikali imechangia na ufisadi, kukosekana kwa mpango thabiti wa serikali na kutumia fedha nyingi kulipa madeni.
While we celebrate excellency, we must reject a system that produces massive failures and only a small elite that survives through the eye of the corruption needle. We have prepared evidence showing an abnormal grading curve that produces D's than C's expected in a health system. Education must not only be measured by grades alone, but by learning outcomes. Too many learners move through the system without acquiring critical thinking and life skills. A system obsessed with grades is an escapist and irrational one. The government speaks of digital literacy and Silicon Savannah, while only 48% of public junior schools have basic laboratories and many lack electricity.